Makofi, makofi, makofi kwa kazi kubwa walioifanya. Naomba tuongezee makofi tafadhali, makofi mengi kwa ajili yao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Pindi Chana, Balozi, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Katibu wa Wizara, Waheshimiwa wa taasisi mbalimbali zinazohusika na sanaa wakiwepo wenyeji wetu COSOTA, BRELA, COSOTA, BASATA, lakini pia wapo ndugu zetu kutoka BRELA hapa, waheshimiwa viongozi wa taasisi mbalimbali za sanaa, wapendwa wasanii, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha kuwakaribisha hapa kwa niaba ya wenyeji wetu ambao ni COSOTA. Mheshimiwa mgeni rasmi, binafsi naitwa Godfrey Lugarabam, MC Garabi. Nitakuwa nikiratibu jambo hili nikiwa sambamba na ndugu yangu hapa
Suzette Mackenzie.
anaitwa Suzette Mackenzie. Naomba tupige makofi tafadhali. Bila kupoteza wakati, tumekuja hapa leo kwa jambo moja tu. COSOTA wana ujumbe wao na wana jambo lao ambao wanakwenda kulikamilisha, na ikiwa ni awamu nyingine tena ambapo wasanii wanakwenda kufaidika kupitia jambo hili la kuitwa mirabaha. Sasa pasi na kupoteza muda, nafikiri ni vyema tukapate kufahamiana na ambaye anakwenda kutuongoza katika zoezi hili la kufahamiana na kutambua mmoja badala ya mwingine, si mwingine bali ni mkurugenzi mkuu wa COSOTA, dada yangu Doreen Sinare. Naomba usogee hapa ili basi uweze kufanya zoezi la utambulisho na tukapate kutambuana. Karibu.
Makofi mengi kwake.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mgeni rasmi, naomba kukushukuru sana kwa kuweza kushiriki, lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri na Katibu Mkuu, karibuni sana, na Mheshimiwa Tale Tale, nimefurahi, karibu sana. Kwanza kabisa naomba nitoe utambulisho kwa makundi machache ambayo tumeona bila kuwatambulisha itakuwa hatujatenda haki. Kwanza kabisa naomba nimtambue Dr. Emmanuel Shengoma, mkurugenzi wa maendeleo ya sanaa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye huyu ndiye anayesimamia COSOTA na taasisi zinazojihusisha na masuala ya sanaa. Lakini pia naomba nimtambue ndugu Godfrey Nyaisa, afisa mtendaji mkuu kutoka BRELA. Karibu sana. Naomba pia nimtambue Bwana Amadou Ba. He's from the African Regional Intellectual Property Organization, Zimbabwe. You are most welcome, Amadou. Lakini pia naomba nimtambue Bwana Mumin ambaye ametokea COSOZA. Tunafanya kazi na ushirikiano wa karibu sana na wenzetu wa COSOZA. Amemwakilisha afisa mtendaji mkuu kutoka COSOZA. Lakini pia kuna Bwana Amir Rashid, huyu ni afisa mtendaji mkuu kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara.